Mambo yamezidi kuwa mengi sana kwenye kiwanda cha burudani, muziki wa Tanzania, Bongo Flava. Mimi naitwa Innocent Mashauri na karibu tuyafahamu kadhaa yaliyopo katika burudani wakati huu. Kuna baadhi ya interview ambazo amekuwa akizifanya ama akifanyiwa Baba Levo na amekuwa akionyesha kutomkubali kabisa Harmonize kwa namna fulani hivi, na hii itakufanya hata ukumbuke zile list ambazo Baba Levo amekuwa akizitaja kwamba kwenye top 3 ya wasanii wakubwa hapa nchini basi Harmonize hayupo, labda nafasi ya 4, lakini pia ashukuru kuwepo top 5, maana namba 1 ni Diamond, namba 2 alimtaja, namba 3 alitaja na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia inaweza ikakufanya ukumbuke hata nyimbo ya Baba Levo ambayo ilitegemewa kuachiwa, ambayo ilikuwa na jina fulani hivi ambalo kiukweli sio poa sana kulitaja, lakini najua unalijua. Lakini juzi tu ilibidi aachie ngoma nyingine, Baba Levo akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz, wimbo unaitwa Shusha. Ukipata airtime ya kusikiliza ujumbe huu ambao unapatikana kwenye huu wimbo wa Shusha, of course utakuwa na uhakika kabisa kwamba ni ujumbe fulani ambao unatakiwa kwenda upande fulani wa shilingi. Kazi imetoka na ni audio na inaendelea kufanya vizuri tu huko kwenye YouTube. Harmonize naye hatimaye siku ya jana aliachia remix ya Ushamba. Huo ni Ushamba, akiwa amemshirikisha Naira Marley na ni audio pia. Hiyo ikawa sio issue kubwa sana, lakini mara tu baada ya kuachia Ushamba remix, yeye pamoja na Naira Marley mida fulani fulani hivi alikuwa live Instagram. Kwa ajabu sana ilifanya idadi kubwa sana ya watu wafuatilie ana kitu gani ama ana jambo lake lipi ambalo anataka kulizungumza. Ukweli alichokuwa kikifanya ilikuwa ni pamoja na kujibu baadhi ya maswali ya mashabiki zake. Sasa kati ya maswali ambayo alikutana nayo na maongezi ambayo alikuwa akielezea ni pamoja na ishu ya yeye kuachana na Sara ambaye ni mke wake, lakini pia ishu ya mtoto wake, ukaribu wake na Kajala Masanja and so. Lakini pia hakusahau kuzungumzia ngoma mpya ya Baba Levo pamoja na Diamond, ngoma ya Shusha. Unaweza kumsikia kidogo hapa.
Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde Boy. And funny enough, it's ugly song, man. You can't even listen two times because okay, anyway. Imagine two people wake up in the morning and go to the studio. Spend muda tengeneza beat, nini nini. Afu unamuimba mtu eti. Wimbo mzima ameimbwa Konde Boy.
So hayo ndo mambo ambayo yanaendelea. Join me kwenye Entertainment Discussion Monday to Friday jioni. Tunakuwa na ripoti kubwa za kiburudani. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Mwananchi Digital.